Hakutukoyeke bazika, hatujui vile alifanya haya mambo, but in his power, because he's a mighty God, he can do all things. Rikosaka yeke bozika. Fungua kinywa chako kanisa, mwambie Baba ninatambua. Mwambie Jehova ninakutambua vile unafanya Bwana. Mwambie Jehova ninakutambua. Mwambie etoriotoza. Mwambie Baba ninakutambua sana. Ambia Jehova ninakutambua. Ambia Mungu ninakutambua. Ambia Jehova we ndũrĩ kĩriga harĩ niĩ. Mwĩre ti kĩriga harĩ we. Mwĩre ndũrĩ kĩriga Ngai. Mwĩre nĩtumanĩtie kũraihu. Ambia Baba tumetoana mbali. Mwambie Jehova tumetoana na wewe mbali. Mwambie unamuelewa. Ambia Mungu unamuelewa. Ĩrai Ngai nĩ mũramũmenya. Ĩra Ngai we ndũrĩ kĩriga harĩ niĩ. Wananduta thĩna-inĩ. Umeshawahi nikomboa. Umeshawahi nipigania. Umeshawahi niponya. Umeshawahi nipa chakula. Nilikuwa nilale njaa, ulinipa chakula Bwana. Ambia Jesus I love you. Tell God Almighty I thank you. Mwambie Jehova ninakupenda katika jina la Yesu. Ambia Mungu ninakupenda. Ambia Yesu ninakupenda. Ambia Yesu wewe sio sia. Rokosa katereria. Ambia Jehova wewe ninakujua vile umeshawahi fanya na vile ulifanya zamani, hata sasa unafanya katika jina la Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, unaweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza. Inua tu mikono mwambie unaweza mambo yote na wewe ni Mungu mkuu. Ee Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna kama Mungu kama Haleluya, wewe ni Mungu mkuu,
wewe. waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, watu wauone. Oh, Baba walisifu,
walisifu jina lako.
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nyosha, nyosha mkono wako, watu wauone, watu wauone. Baba walisifu,
walisifu jina lako.
Oh, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba Mungu nyosha, nyosha mkono wa watu wako Bwana, watu wauone, walisifu, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nyosha, nyosha
mkono wako,
watu wako Baba, watu Baba Mbinguni. Baba Mungu nyosha,
Nyosha mkono wako,
watu wako Baba, oh,
watu wauone,
walisifu,
walisifu jina lako.
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba mkono watu wako Bwana,
Nyosha wako, watu wauone,
walisifu,
walisifu jina lako.
Pigia Roho Bwana makofi mazuri. Clap for the Holy Spirit of God in the mighty name of Jesus. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you
all the glory. We worship you alone.
Yes, Lord.
You are worthy to be praised.
Lord, we give you all the glory. We worship you alone.
You are worthy to be praised.
Sing it again. We give you all the glory. We worship
you alone. You are worthy to be praised.
Take your glory, King of Kings.
Take your glory.
Take your glory, Lord of Lords.
Take your glory.
Take your glory, King of Kings.
It belongs to you.
It belongs to you alone.
Oh, it belongs to you.
It belongs to you alone.
Hallelujah, King of Kings.
Hallelujah.
Hallelujah, Lord of Lords. Take your glory.
Take your glory, King of Kings.
Oh, it belongs to you.
It belongs to you alone.
Oh, it belongs to you.
It belongs to you alone.
Oh, you are worthy.
Your glory.
Take your glory, King of Kings.
It belongs to you.
Lord, it belongs to you alone.
It belongs to you.
Lord, it belongs to you alone.
Oh, it belongs to you.
It belongs to you alone.
It belongs to you.
It belongs to you alone.
Oh, it belongs to you.
It belongs to you alone. It belongs to
It belongs to you alone.
Let your Holy Spirit come and take control. Martin.
Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has trouble over my mind. All my cares and burdens unto you alone. Let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has trouble over my mind. All my cares and burdens unto you I oh Jesus,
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 oh Jesus,
Jesus,
oh Father,
Father,
oh Father,
Father, Father,
Father, Holy Spirit, Holy Spirit, Spirit,
Spirit,
singing Jesus,
Jesus,
oh Jesus,
Jesus,
singing Jesus,
Jesus,
sing the Father,
Father,
oh Father,
oh Father,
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 Holy Spirit, Spirit,
Spirit, oh Spirit.
oh Spirit,
Achani tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Trinity of the Spirit of God, God Father, the Son and the Holy Spirit, we want to thank you. We worship you, we adore you, we acknowledge you. Baba, tunakutambua sana. Tunakutambua. Baba, tunakutambua. Tunajua wewe ndiye baba yetu. Tunajua wewe ndiye ulibeba msalaba Kristo on our behalf, ukaaibishwa, ukafanyiwa mambo machafu, ukafanyiwa mambo ya aibu, ndiposa utuokote na utufikie mahali tulipokuwa tumekanyangiwa na shetani. And that's why we are here praising your name. Tunakupenda maana umetujulisha hii njia ya uzima. Baba, tunakupenda. Father, we love you. Umetujulisha hii njia ya uzima. Umetujulisha hii njia ya uzima Bwana. Umetujulisha hii njia ya uzima. Baba, umetujulisha hii njia ya uzima. Wikayeke bozaka, umetujulisha. Baba, tunakupenda.
Tutaifuata, tutakupenda, tutakutumikia mpaka dakika yetu ya mwisho. Tutakutumikia mpaka dakika ya mwisho. Baba, tutakutumikia, tutasikia mausia yako, tutazidi na kukupenda, tutazidi na kukupenda, tutazidi na kukupenda mpaka dakika yetu ya mwisho. Asante maana wewe ni Mungu na hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Juzi tulikuwa tunaomba kwa sababu ya hii soko yetu ya Gikomba. Ningeomba Mama Shogo uchukue microphone. Shukuru Mungu kwa sababu watu wamerudi biashara, watu wamejenga jenga, Mungu ameturestore. Tungenyamazishwa na tuambiwe tusijenge na haingejengeka. Kwa hivyo ni vizuri tukiomba Mungu tunakumbuka kumwambia asante. Kwa hivyo tumshukuru Bwana kwa sababu soko imefika mahali imefika. Nilikwambia tuliwekwa kwa sababu ya hii soko, tuwahubirie, tusimame nayo. Kwa hivyo ukitembea hata ukiwa Gikomba ujue wewe ni watchman wa Gikomba spiritually. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ujuange ya kwamba umepandwa huku kwa sababu ya hii, kwa maana hii madhabahu imeshikilia huku sana. Kwa hivyo hebu shukuru Mungu kwa sababu ya vile tumemuona. Watu wameanza kutulia mioyo, watu wameanza kuseto katika mabiashara. Tumeona Mungu, na kule kwingine Bwana atazidi na kufanya kumebakia. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristu, mfalme mkuu ketie kwenye kiti cha enzi, tunanyenyekea mbele zako Jehova Jire adhuhuri ya leo Mungu, siku ya leo mfalme, tukilinua na kulisifu jina lako Jehova, tukisema ya kwamba wewe ni Mungu na kando yako Baba hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu na shukrani mfalme mkuu kwa yote yale umetenda juu ya maisha ya kila mmoja wetu Baba. Tunanyenyekea Baba tukikushukuru kwa ajili ya soko letu. Hakika Mungu sio kawaida Jehova mahali tumefika, sio kawaida Baba jinsi tulivyo mfalme mkuu, lakini imegharimu mkono wako juu ya maisha yetu Baba. Imegharimu mkono wako Baba juu ya kazi za mikono yetu. Hatuwezi bila wewe Jehova Jire. Umeturudishia Jehova hata chochote kilikuwa kimepotea. Hakika Baba tunasema ni asante Mungu wangu. Tunakushukuru kutoka ndani ya mioyo yetu Baba, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu na wewe ni Mungu mwema na mwenye uwezo, katika jina la Yesu Kristu. Hakika umetuambia kwamba yeyote anayekutegemea Jehova Jire ni kama mti unaopandwa kando kando ya mito. Mungu wangu, tumeuona ukuu wako, tumeona nguvu zako Jehova, tumeona uweza wako juu ya maisha yetu. Wanaokutegemea Baba yetu, umezidi na kuwaongoza na kuwalinda, umezidi na kuwainua Jehova Jire, na mahali pamebakia Baba yetu uliye juu mbinguni, najua ya kwamba utazidi na kutuongoza, utazidi Baba na kutuinua Jehova, utazidi na kuonekana juu ya kazi zetu katika jina la Yesu Kristu. Ambao wamelemewa Jehova Jire, ninawaitishia imani kutoka kwako, ukawatie nguvu mfalme mwema, na ukawape Jehova nguvu za kuendelea, ukapate Baba kuwaonekania katika kila jambo. Na Baba tutazidi kulitukuza jina lako, maana wewe ni mwaminifu mfalme. Asante kwa upendo wako, asante kwa huruma zako Jehova Jire. Wewe ni mwaminifu na kimbilio na tegemeo juu ya maisha yetu Jehova. Pokea sifa na utukufu adhuhuri ya leo Baba yetu uliye juu mbinguni, kwa upendo wako na kwa nguvu zako na kwa huruma zako Jehova juu ya maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristu mfalme uketie kwenye kiti cha enzi, tuomba na kuamini na kushukuru.
Amen. Patia yule mama nani? Jina inapotea. Wewe unaitwaje mrembo? Niambie. Sante. Haya, chukua hiyo microphone upe mama. Jina ndio ilikuwa inapotea, Sante. Na nitauliza mtu baada ya dakika 10 nione kama atakumbuka. Ya, nataka ushukuru Mungu. Sisi sio wazaliwa wa Nairobi. Bwana apewe sifa. Na kila mtu kuna kule alitoka. Na tulipokuja huu mji Mungu hajawahi tuachilia. Tulikuja tukiwa chini. Kuna kitu Mungu amekupea.
Kuna wengine wamenunua mashamba, kuna wengine wamenunua maploti, watoto wanakula, wanakunywa, unavaa vizuri, kuna kitu kinaitwa chako. Ningependa dada yetu ushukuru Mungu, mwambie Mungu tangu tukuje huku haujawahi tuachilia. On our behalf, ĩra Ngai nĩ wega tondũ ndarĩ aturekereria mpaka kwingine, mpaka hii maisha ingine iko mbele yetu atatushindania kwa sababu ya uwezo wa Bwana. Shukuru Bwana kwa sababu ya hayo. Ndarĩ atutiganĩria.
Jehova, tunasema ni asanti madhuhuri ya siku ya leo. Tumeona neema yako, tumeona ukuu wako Mfalme. Umekuwa pamoja nasi, umetembea na sisi Mfalme. Tumeona ukuu wako Mfalme, tumeona neema yako mingi juu yetu Mfalme. Tunasema ni asanti Mfalme wa rehema, asanti kwa sababu ya ukuu wako. Asanti Mfalme wa rehema kwa mahali tumefika. Tumeona mkono wako Jehova, tumeona Bwana ukituinua, tumeona Bwana ukitubariki Mfalme. Hatuna lingine Jehova ila kukuambia ni asanti Mfalme. Asanti kwa sababu Jehova Nisi una kusudi jema juu ya maisha yetu. Ati Mfalme wa rehema unatuwazia mawazo mazuri Jehova Nisi. Tunasema ni asanti Mfalme wa rehema. Jina lako likapewe utukufu na sifa. Jina lako Bwana likainuliwe Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Jehova Nisi, tumeona neema yako Mfalme. Tumeona Bwana ukijibu Mfalme maombi yetu.
Oh yes.
Tumeona Bwana ukituinua Mfalme kiwango kingine Mfalme. Tumeona ukuu wako Jehova. Tunasema ni asanti. Pokea shukrani zote Jehova Mfalme wa rehema.
Oh yes.
Jehova ulitutoa mbali mbali Mfalme wa rehema, ukakuja Mfalme ukatukusanya Mfalme wa rehema. Tunaomba Jehova Nisi, vile tulitoka Jehova Nisi manyumbani kwetu Mfalme, tunataka Bwana wa rehema kupokea neema kuu, kupokea Bwana utajiri wetu Mfalme katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Neema yako inatosha, ni wewe unatosha juu ya maisha yetu. Hatuna Mungu mwingine ila ni wewe. Tusaidie Mfalme wa rehema kukuamini Jehova, kukuaminia Mfalme hata kwa mahali Bwana hakuna njia. Tusaidie Mfalme wa rehema kukuamini katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu siku zote, ahadi zako ni za milele Mfalme, hakuna mwingine aliye kama wewe. Heshima zote ni zako, shukrani zote Jehova pokea, maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo. Tuinue Bwana kiwango kingine, tunakutamani Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana kukufahamu zaidi Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema kwetu Mfalme, tumeona neema yako, tumeona Bwana ukitulinda Mfalme, tumeona Mfalme wa rehema ukituepusha na mambo mabaya. Pokea utukufu wote, maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo. Hatuna Mungu mwingine ila ni wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Heshima zote zikurudishi na kurudishia katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe mwaminifu, ni wewe kimbilio letu. Tusaidie Mfalme wa rehema, wewe ndio msaada wa mwanadamu katika jina la Yesu Kristo. Ukainuliwe milele, ukaheshimiwe milele kwa ajili ya matendo yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu wote, pokea heshima zote, maana wewe ni mwema. Ani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini.
Tuseme amen.
Amen.
Babu achukua microphone. Shukuru Mungu kwa sababu ya afya zetu. Mungu ametulinda. Si ati hatuna miili ya magonjwa, tuko na miili ya magonjwa, tuko na miili inaweza lala mahospitali.
Spirit of God, fall fresh on us. We need your presence, your kingdom come.
Mungu juu ya afya zetu.
Asante Mungu, maana wewe ni mwema, umekuwa pamoja nasi, umetulinda kutoka utotoni wetu hadi tumekuwa wazee. Tunashukuru kwa maana umekuwa mwaminifu kwetu, afya zetu tumeziweka kwako, umetulinda, umetuinua, umetuhifadhi Baba. Si sisi ni watakatifu sana, lakini ni ile tu kwa neema yako Mungu umekuwa pamoja nasi. Watoto wetu umewalinda, umewainua, umewahifadhi, umewapigania mahali waliko wote, umewapa afya njema Bwana. Asante kwa maana wewe ni Mungu, uhimidiwe na uinuliwe Baba. Pokea sifa na utukufu kwa maana wewe ni mwema. Utazidi kutuongoza, utazidi kutulinda Baba. Afya zetu tutaziweka mikononi mwako Baba. Tutazinua jina la Yesu Kristo juu ya afya zetu Baba, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Utulinde, uzidi kuwa pamoja nasi Baba, utuongoze, utuinue Baba. Afya zetu uzidi kutuongoza, watoto wetu, familia zetu, wazazi wetu, kanisa lako tuikabidhi mikono zako Baba. Kuna wale wanao magonjwa Baba, tuwakabidhi mikono zako Baba. Ukawateremshie mkono wa neema Baba, ukaweze kuwaponya, waonekanie Baba, ukawainulie mkono wako wa rehema Baba, hata maumivu wanao Baba, ukazidi kuwaondolea.
ukawaondolee kabisa, kwa maana wewe ni mwenye nguvu, hakuna chochote kinaweza kukushinda. Tukikuita Baba, takuita kwa ajili ya kanisa lako Baba, takuita kwa ajili ya watumishi wako Baba, takuita kwa ajili ya watu wote wanaokutumikia Mungu, wazidi kuwaonekania afya yao Baba, wazidi kuwaongoza, ukawalinde, ukawainue Baba, ukawapiganie, kwa maana wewe ni mwenye nguvu, hakuna aliye kama wewe Baba. Tamalaki na uinuliwe, maana hakuna aliye kama wewe Baba. Asante kwa maana wewe ni mwema, asante kwa maana wewe ni Mungu Baba, hakuna aliye kama wewe Baba. Tutakutumaini, twainua mioyo yetu mbele yako Baba, ukazidi kukua pamoja nasi Baba, ukatulinde, ukatuinue Baba, ukaturehemu Baba, ukatusamee makosa yetu tunaweza kuwa tumekosea Baba, kwa kufikiria, kwa kuona na hata kwa kuwaza Baba. Asante kwa maana wewe ni Mungu, tamalaki na uinuliwe. Asante kwa maana wewe ni Mungu, uinuliwe na uishie milele Baba. Na kwa ajili ya jina lako Yesu Kristo tunaomba hata kuamini.
Mtu aseme amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Patia Mama Jude microphone. Mwambie Bwana asante kwa mabiashara zetu. Ombea biashara Mama Jude, mwambie siku ziombea, mwambie Bwana asante kwa sababu anatupea biashara na inatupea, inatulisha. Kuna kitu inatupeanga biashara zimetufanyia mambo mazuri. Ndwire Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa biashara, ka biashara karĩa mũndũ arutaga. Ngai nĩ arehaga umithio. Mwambie tu ni asante, na bado Bwana umwambie tunamhitaji hata aendelee kusimama nasi.
Bwana, tunakuheshimu siku ya leo Bwana. Ni adhuri njema Bwana, tumekuja mbele zako Jehova tukisema ni asanti. Umekuwa mwaminifu Bwana katika kila jambo. Haujawahi tuachilia Mungu wetu tangu Bwana utujue. Umetuumba na ukatufanya Bwana tukue vile tuko siku ya leo. Asanti Jehova kwa uweza wako. Jehova, tunakurudishia shukrani kwa vile umetupa hata biashara za kufanya. Zile kazi umetupea Mungu wa majeshi, tunasema ni asanti kwa vile katika hizo biashara zetu tunapata riziki hapo Bwana. Ni asanti Bwana kwa kuwa nguvu zako ni mingi. Wewe umetutayarisha Bwana, ukaweza kutupa kazi ya kufanya na ukatupa riziki kila siku. Bwana, yeyote anafanya biashara hapa Bwana, tunaomba ukaweze kumsimamisha vyema. Tupe nguvu Bwana ya kuendelea katika jina la Yesu. Bila wewe Bwana hatuwezi. Biashara zetu ni mikononi mwako Jehova. Mungu wa majeshi, tunasema ni asanti. Biashara zetu zimetupa riziki kila siku. Tunapata za kutumia na za kupeleka hata watoto wetu mashuleni Bwana. Tunapata hata za kufanya mambo makuu. Tunaweza onekana Bwana kama hizo mabiashara zetu ni dogo Bwana, lakini utapoingilia Mungu wa majeshi unafanya ionekane ni kitu ya kutusaidia Bwana. Ni asanti Jehova. Bwana, tunakutilia siku ya leo. Tunaomba ukaweze kutuhurumia. Tuhurumie Bwana na uweze kuwa Mungu katika jina la Yesu. Hatuna mwingine ila tu ni wewe. Wewe ni tegemeo la maisha yetu. Wewe ni kimbilio letu Bwana. Wewe ni kila jambo katika mambo yetu. Tunakuinua Jehova siku ya leo. Tunasema wewe ni mwenye nguvu. Kama sio wewe siku ya leo hatujui hata hizo biashara zetu zingekuwa zimetufikiza wapi Bwana. Lakini umekuwa mwaminifu, umekuwa Mungu katika kila jambo. Zidi na kutuongoza Bwana, zidi na kutufungulia njia, zidi na kutuonyesha vile Bwana tutaendelesha biashara zetu. Bila wewe kutuongoza hata hatuwezi jua. Lakini wewe unasema Bwana, wewe ndiye unatupa hekima kwa kila jambo. Unatupa hekima hata ya kufanya hizo mabiashara. Kwa hivyo Mungu, tuna jambo la kukushukuru. Ni asanti Jehova, asanti Baba yetu. Hatutakosa kukuabudu kila siku, tukijua ya kwamba bila wewe hatutaweza. Ni asanti Jehova. Tunasema Bwana ukaweze kutuongoza, na ni katika jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Yeah, tunaendelea na maombi. Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Oh, ni muhurukire. Mwikarire thĩ. Hebu angalia mmoja amekaa chini karibu na wewe, umpe microphone ya ambie Mungu asante. Mama Maina, chukua microphone. Ambia Mungu asante maana alitupea madhabahu mahali pa kuabudia. Unajua si kawaida kupewa madhabahu mahali utafanya nini?
Spirit of God, fall fresh on us. We need your presence. Your kingdom come, your will
Dhambi, tulikuwa waovu Baba, neno lako likaja mahali hapa na likapata kutubadilisha katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya hii madhabahu Baba, ukazidi kuinua, ukazidi kuipanua Jehova, katika jina la Yesu. Baba, ikaweze kufikia wengine wengi my Father, wakapate kubadilika Jehova, wakapate Mungu wa rehema kupata urejesho na wakaweze kusimama vyema katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa yale umetutendea katika haya madhabahu. Tumekuona Bwana ukilinda watoto wetu Jehova. Tumekuona Mungu wa baraka ukiinua hata familia zetu kupitia haya madhabahu. Tumekuona Bwana ukitulinda, mfalme wa falme. Umekuwa mtetezi wetu Baba katika haya madhabahu. Umekuwa mlinzi wetu Jehova. Tumekuona wewe ni Baba na hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa na heshima zote ni zako katika jina la Yesu tunakushukuru.
Maina Presto, chukua microphone, shukuru Mungu, mwambie Bwana asante kwa sababu ya wazazi. Shukuru Bwana kwa sababu ya hao wazazi ambaye Mungu aliyotupea. Waombee vile Roho wa Bwana atakusaidia.
Father, in the name of Jesus Christ.
Maina, utaomba na nguvu Bwana. Sio ni mwinjilisti Bwana.
Father, in the name of Jesus Christ, we thank you, Lord, and we honor your name. We glorify you for this far that you have brought us, Lord. We thank you for this opportunity that you've given us to call upon your name, Lord Jesus. We commit our parents unto your able hands, Lord. You have given us parents as our gods here on earth to guide us, to instruct us, to teach us the way. As it is written that instruct a child in the way that he should walk and he will never depart from it. Father, I thank you na kushukuru kwa wazazi wote walio mahali hapa. Na kushukuru Bwana kwa vile ambavyo umewapa nguvu, umewapa neema, umewapa kila kitu wanachohitaji Bwana, kuwaongoza na kuwalea na kutulea sisi kama wana wao Jehova kwa njia ya kweli na ya haki. Na kushukuru Bwana na wakabidhi mbele zako, na naomba ya kwamba Bwana ukaweze kuwatia nguvu, ukaweze kuwapa uwezo wa kuweza kutuongoza kama wana wao, ukaweze kuwapa kile wanachokuhitaji Jehova katika jina la Yesu Kristo. Mahitaji yao ya kuelimisha wana wao na yakabidhi mbele zako, naomba ukaweze kuwabariki, ukaweze kuwaonekania, kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna wa kulinganishwa nawe. Baba, tufunze Bwana, wanapotufunza, wanapotuelekeza kama wana wao, naomba Bwana ukaweze kutupa moyo wa unyenyekevu wa kuelekezwa, wa kuongozwa na kukubali kuelekezwa katika njia inayofaa. Wape neema na wape baraka, wape amani mioyoni mwao, wape afya njema, wape miaka mingi wakaweze kuishi, kufurahia kazi ya mikono yao, wakaweze kufurahia matunda yao, wakaweze kufurahishwa na wanao katika jina la Yesu Kristo. Wape amani ndani yao ya kwamba hautawaacha, hauwaachi. Daudi alisema ya kwamba alikuwa kijana na sasa ni mzee na hajaona mwenye haki ameachwa. Wacha akaweze kufurahia na akaweze kushuhudia ukuu wako hapa duniani katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante Baba kwa wote walio mahali hapa, hata ambao hawako mahali hapa Jehova, ukawakumbuke na ukaweze kuelekeza katika hekalu lako, katika nyumba yako, ili wakaweze kufurahia na kukujua na kukufahamu zaidi na zaidi. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina.
Hata hamuna makofi jamani. Barikiweni sana na Mungu awatendee mambo mazuri kwa sababu ya uaminifu wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Vizuri kuomba, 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 kuomba. Maombi ni mazuri maana inaletanga mambo mengi mazuri. Haleluya. Hebu nisomee Matthew 26 verse number 40, number 39 na 40. Na tupewe, tujitayarishe tutoe sadaka.